Dabi imepoa sana, inaonekana kama mnajitahidi kwa upande wenu Yanga, lakini ni kama dabi imepoa. Wewe unaionaje mechi mpaka leo siku ya mwisho kuelekea?
Dabi haiwezi kupoa. Sema Simba wamepoa. Yaani Simba wamekuwa na kawaida ile ya roho mbaya. Na sijui naomba tu niseme wazi. Simba wana kawaida ya roho mbaya.
Kivipi?
Inapokuja dabi ambayo wao sio wenyeji, they don't talk. Hawaongei kabisa Simba. Wanajua sijui uwanja ukijaa Yanga atapata hela, sijui. Yaani wana roho mbaya hivi. Ndio maana Simba wamekaa kimya. Unaona kama dabi imepoa. Dabi ya kwanza ya msimu ya kufungua msimu ya Ngao ya Jamii. Mimi nilizunguka kwenye vyombo vya habari kuzungumza.
Nakumbuka.
Umeona? Ile mechi ilikuwa ni 50-50. Kama ni mapato tunagawana, ni mechi ya TFF na kila kitu. Dabi ya pili Simba mwenyeji, mimi nimezunguka kwenye vyombo vya habari. Wewe ulikuwa Radio Times kipindi kile nakumbuka. Nimekwenda kwenye redio. Na inadi dabi kwa sababu najua hii ni mechi kubwa ya kitaifa. Wenzetu mmemsikia yule ameshika kipaza sauti leo amezunguka kusema, au mmemsikia hata akisema? Analazimishwa kuongea. Yaani na wanaomlazimisha ni wale media zile giant kama Azam, ambao pia Azam wanamlipa Simba pesa. Ndio wanamfuata kwenda kumwona.
Kwa ni kama vile ni muhimu pia wao wanaongea.
Yaani wao wana kile kiroho mbaya. Sawa? Kwa hiyo mnaiona imepoa kwa sababu na wao hawasemi, hawataki kupromote, kama wameingiwa
Ni
Lakini
ubaridi, tulieni, tulieni.
makosa, ni kama ni makosa eti.
Bumbuli.
Sio makosa.
Okay.
Ni haki yao.
Lakini Bumbuli pia Simba pia lakini wanahitaji Simba, lakini pia wanahitaji mashabiki kwenye huu mchezo.
Lakini wewe umeniuliza kuhusu dabi kupoa. Wanahitaji, lakini wao wanajua kabisa mashabiki wa Simba wakienda pale Yanga atapata hela. Yaani hicho ndio nakwambia kuna hiyo ya roho mbaya ambayo imekuwepo.
Okay. Kwa hiyo ni bora akose mashabiki.
Na hii naizungumza si mara ya kwanza. Naizungumza hii ni mara ya tatu. Dabi zote tangu nimeingia Yanga, when it comes to Yanga na Simba, Yanga mwenyeji, Simba they don't talk.
Okay.
Hawazungumzii kuhusu dabi.
Okay.
Yaani watajifanya tu tuko kimya tunaandaa mikakati. Andaeni mikakati. Mimi naandaa mkakati gani? Mimi mkakati wangu ni kuwaita watu uwanjani, kuwapa mashabiki confidence waje kuangalia dabi, kuiuza dabi kimataifa, na ujua na BBC, na ujua sijui na nani. Unaizungumzia dabi. Sawa? Mkakati watapanga hao viongozi huko chini huko chini. Wewe afisa habari unaenda kupanga mkakati ya uchawi, unataka kushika kibiriti uwashe moto. Au vitu kama hivyo unajua ibidi viwekwe vizuri. Kwa hiyo wewe umeniuliza kuhusu kupoa, ni kwa sababu sisi tuna hype, wenzetu wamekaa kimya, ndio kama imepoa upande mmoja. Tunawashukuru sana mashabiki wao, huwa wana mashabiki wao. Unajua mashabiki bwana hawana roho mbaya, wanazungumza tu, tutakuja, tutawafunga Yanga, lakini uongozi kama uongozi
Kimya.
wamefunga midomo. Na unakumbuka kuna dabi moja ile tuliwafunga na wakati Morrison yupo Yanga. Walisema kabisa, shabiki funga mdomo, waachieni mpira wao, game yao. Paka tukalalamika, jamani nyinyi wenzetu vipi? Unaona mtu, oh, hatujanyamaza, sijui hatutaki kuzungumzia. Ile dabi anakuja rais wa CAF, anakuja sijui nani, na Magufuli alikuwepo kipindi kile marehemu. Unajua dabi ile ni kubwa, watu wanakuja, tulishatangaza kuja rais wa CAF. Nyinyi Simba mzungumzi hao.
Okay. Sasa hii inawaathiri nini nyinyi?
Haituathiri.
Okay.
Tutajaa tu pale.
Lakini unawashauri nini?
Ila unachosema kwamba unasema kwamba imepoa na maana haijapoa, ila tu upande mmoja hawazungumzi.
Wananchi watajaa.
Unawashauri nini?
Sina cha kuwashauri, waendelee hivyo kama wanafikiri ndio tija.